Ni aje mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Mambo yanazidi kuwa mazito, mambo yanazidi kuwa mazito.
Okay.
Lukamba naona bwana mpaka kafungua app nyingine, no, kafungua akaunti nyingine ya Instagram ili kuchambana na Mange Kimambi.
Mambo ni hatari. Sawa? Kaka wa taifa.
Kaka.
Lukamba bana, hii bato nimeona kama vile naye anaweza.
Ili bato.
Nimemwelewa sana. Naona wamepelekeana moto vya kutosha. Wamewezana kweli yani. Sasa, wako vizuri sana. Lukamba ameamua naye vita kama vita, anajiita kaka wa taifa. Kama kuna dada wa taifa, basi mimi ndo kaka wa taifa. Nataka niwanyoshe mtu hapa. Mambo ni moto.
Sasa I say habari zipo nyingi. Naona bwana Lukamba kitu cha kwanza ambacho amekifanya ni kwamba amechukua hapa amechukua hapa picha ya zamani kweli kweli ya Mange Kimambi akiwa anafunga ndoa na mzungu mmoja hivi, alafu nakuja na kuanza kuandika hapa, anasema hivi: mume wako huyu alikuacha ukawa unajifanya hujaachwa bado.
Sawa? Sawa?
Lukamba naye anafunga na za ndani eti.
Anajua ana za ndani zaidi. Unajua hawa wanabishana, wanawashiana moto. Wanaonyeshana kwamba mwamba nani ana taarifa za mwenzake zaidi. Lukamba kumbe naye waga anazo za kwake. Ana tuengo twake kama mimi nitakupigia sehemu. Usimejileta.
Anasema mume wako huyu alikuacha ukawa unajifanya hujaachwa bado, umepigana we kumficha ficha, mwanaume akaona we usiniletee nuksi, sikutaki, akajitoa mwenyewe kuwa hayuko na wewe.
Kama ulikuwa unamficha ficha.
Huyo mzungu hata mimi ndo namuona mwanangu.
Kwa mara ya kwanza mimi ndo namuona. Ndio jua Lukamba naye ni kaka wa taifa. Kama anavyojiita. Kaka wa taifa. Lukamba ametoa hizi za ndani kabisa, hizi za chembe kidevu. Mbona mambo ni moto.
Anasema akakutukana, mbaya zaidi akatembea na rafiki yako tena ilivyotokea kwa kwamba tena ilivyotokea kwa baba mtoto wako, yani wewe unaachwaachwa tu dada, sijui una nini yani, au ndo akacheka. Sasa hapa mimi sijaelewa
Yaani kama huyo mzungu alimwacha akatembea na rafiki na akatembea na rafiki yake kama ilivyotokea kwa baba wa mtoto wake. Yaani manake babake na Boke alitembea na rafiki yake na Mange Kimambi. Kwa manake yani usuna nini wewe?
kwamba kama ilivyotokea kwa baba mtoto wako, yani wewe unaachwaachwa tu dada, sijui una nini wewe, au ndo akacheka. Sasa ndoa yako imekushinda, unataka kuharibu yangu. Jitu zima linashindana na ndoa za watoto. Kama wewe kweli unatoa habari za watu, mbona yako ilichukua muda sana kukubali mbele za watu kuwa umeachika? Waswahili hawataki kwamba Waswahili hawakutaki, wazungu hawakutaki. Dada kaoge baharini, nenda kaoge baharini. Wewe ni mtu wa kukanwa tu. Ndio maana biashara hii unaifanya bila tatizo, kwamba ndio maana biashara hii unaifanya bila tatizo. Una machungu sana we dada. Ana maana gani?
Biashara na nili ya umbea labda kwa sababu anaumia, kwa sababu wenzake
Kwamba hii biashara unaifanya bila tatizo kwa sababu una machungu sana we dada.
una hasira za kuachwa, umeachwa sana, unalipiza kwamba wenzangu wanaumia, kwa mimi acha na mimi niwalipue Mange kana nani sisi kafanye kile hiki, yani maana unajua kwamba hivi tu na wao pia wataachana kwa sababu mimi ndoa zangu hazikudumu.
Kwa maana yake hana tatizo hata ajifikirie kwamba wanaumia.
Yaani hapa mtu anayemwona anachekelea sana anaweza kutuma hata pesa Zari the Boss Lady. Yaani Zari anapata vitu vingine vipya kutoka kwa sababu hakuna mtu ambaye ashajitokeza kumchana Mange Kimambi kama huyu. Hata Zari anapeleaga sasa ndio kama mwili wako mnyoo huo si nini?
Au Mange Kimambi hana taarifa za Kalukamba.
Za ndani kabisa unakuta hana. Kwa hiyo kanamlipua. Kwa ni kulipuana tu. Yaani ni mwendo wa kulipuana, ni kuchinjana, tunachinjana baharini. Mambo ni moto. Lukamba huyu ameamua.
Anasema kwamba Anasema kwamba wewe ni wa hovyo hovyo katika wanawake, wewe haupo kabisa, ni kopo.
Lukamba. Lukamba kama ni wa ovyo ovyo.
Wewe katika wanawake
Ni kopo.
ila kajamaa kumbuka naweza ni.
Lukamba. Lukamba mimi kwa kweli mimi nahisi leo kidogo hata kina Maspeto wanasema si Lukamba umefanya kitu cha maana leo.
Haya, naona umeripoti akaunti yangu, wewe si mbabe, mbona unaripoti sasa? Haya, wauni tuhamie huku, kila kitu na posti huku, hizi zote nahamishia huku, twende sawa na kituo cha taifa.
Mambo ni hatari sana.
Lukamba babua
Kamba amesala.
leo afungue hapo
Ne? Atapata wateja. Yaani kazi yake tu ni Mange kachafua.
ni make
Mange kachafua hali ya hewa. Mtoto Mange Kimambi afanyeke, amefukuzwa ada. Yaani yeye ni hizo tu maisha kama hayo.
anasema kwamba tupe zote Lukamba, kimbaumbau katuchosha sana.
Ameshapata timu tayari. Lukamba amekiwasha.
Anasema kwamba leo tuna enjoy jamani, naombeni mpunguze makasiriko, kaka wa taifa maua.
Kashajipatia followers tayari Lukamba.
Sasa Vita na Mange Kimambi unaiweza kaka, shauri zako tupo kimya. Unaandaa kwamba shauri zako yupo kimya, anaandaa folder lako, akitoka na chimbo lake utazibia.
Yaani hapo nakwambia hata shu unakuta sasa Lukamba kinachokifanyika kwa sababu unakuta hana taarifa za kashikaji za ndani zaidi. Kinachobaki sasa hivi anakambia hata kashu nitumie hizo video, na Lukamba naye unakuta anashamwambia shu, naomba usinizalilishe. Wewe ni mzazi mwenzangu, usitume hizo video, tunaomba tuyamalize kifamilia. Ili sasa mimi nicheze na huyu. Kwa maana yake hata zile voice ambazo Mange Kimambi anategemea, kitakachobaki tu Mange Kimambi labda anaweza kapani akaanza kumwashia moto na huyu mdada tena akamwambia pumbavu, ndaka kutumia afu tumii mjinga. Ndo wale wale. Mambo ni moto sana.
Huyu hapo mwingine sawa kwamba anasema kwamba halafu Lukamba uandike wewe huu mwandiko wa demu, tena demu mwenyewe anaonekana ni mwembamba.
Mambo kama kumchafua. Hatari sana. Mambo ni moto mno. Hatari.
Huyu hapo mwingine akaja akasema haro, huyo ni ajuza wa taifa, kakomaa mpaka nywele za siri.
Hatari. Kikongwe. Mange kweli mnamweza Lukamba, unamweza. Lakini Lukamba nakabia anamweza, anaiweza hii vita.
Aniweza.
Anaiweza. Amefaulu.
Hatari.